Mtu akiomba tauba katika moja ya nyakati mbili haikubaliwi tauba yake. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza, qabla hululi al-ajal, kabla haujapita muda. Qabla hululi al-ajal, kabla haujapita muda. Lianna al-mauta, kwa sababu mauti, idha ayana al-insan, unapokuwa umauti ushamwainikia mwanadamu, aisa min alhayat, anakatia tamaa maisha, fatakuna taubatuhu fi ghairi mahaliha, inakuwa tauba yake imekaa sehemu ambayo si yake. Mtu pale sasa ashaona kabisa huo umauti huo waja, ashauona umauti hapo, hawezi kutubia akakubaliwa. Na hapo ni pale ambapo roho inapokuwa imeshafika alhulqum, roho ishafika katika mishipa ya chakula hapa juu, roho ishafika hapa, na mwanadamu ashaona kwamba anakufa, ashaona kwamba sasa ashakatia tamaa maisha, hapo anakuwa hana fursa tena ya kufanya tauba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at, na wala tauba haiwi kwa wale ambao wanafanya maovu hata wakaendelea kufanya maovu hayo bila kutubia. Idha hadara ahadahum almaut, yanapokuwa yamhudhuria mmoja wenu au mmoja wao mauti, qala inni tubtu al'an, anasema mimi natubia sasa hivi, anasema mimi natubia sasa. Umauti ashauona sasa, hapa ninakufa, huu ni umauti. Huko kote huko nyuma hakutubia, anakuja eti kutubia wakati roho ishafika al-hulqum, ishafika hapa mwisho hapa. Huyu anaambiwa hakuna tena tauba, hakubaliwi huyo shekhi wangu. Na ndio maana tunasema kwamba lazima mtu ajichunge, akifanya madhambi atubie haraka, hasa wakati wa kulala. Shekhi wangu, ukija kulala tubia, ukiamka kesho unaamka na unaanza mapya. Ukifa unakufa hali ya kuwa insha Allah, kama Allah amekubali tauba yako, unakufa hali ya kuwa ni mweupe, huna madhambi. Watu wanaanza kulia fulani fulani, wewe unaona wanakuchelewesha, unaona wanakuchelewesha shekhi wangu, lakini umekufa katika tauba. Kwa hiyo lazima kila mmoja afanye haraka atubie katika tauba ndani ya wakati wake, kabla roho haijafika katika huu mshipa wa roho au mshipa wa chakula. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anaelezea watu, falamma ra'u ba'sana, walipokuwa wameona baasi yetu, walipokuwa wameshaona nguvu yetu na adhabu yetu, qalu amanna billahi wahdahu, wakasema sisi tumemwamini Allah peke yake. Baada ya kuona adhabu sasa hii hapa ishateremka na washakatia tamaa maisha, wanaona kama hawaishi tena, wanasema kwamba sisi sasa tunakufa. Wanaanza kusema kwamba sisi tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, na tumeyakufuru yale yote ambayo tulikuwa sisi tunashirikisha. Kwa kuwa wao wametubia na wakati huo tauba wakati wako ushapita. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walam yaku yanfa'uhum imanuhum, haikuwa ni yenye kuwanufaisha imani yao. Lamma ra'au ba'sana, pale walipokuwa sasa wameona adhabu yetu, wamekatia tamaa maisha kwamba sasa hapa tushakufa, adhabu ishakuja hiyo hiyo ishapatikana, hakuna kuishi tena. Hii ndio sunnatullah allati qad khalat fi ibadi, ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameipitisha kwa waja wake kuhusiana na masala ya tauba, kwamba watu watubie kabla ya muda wa tauba haujapita. Wa khasira hunalika alkafirun, na wamepata hasara makafiri, wamepata hasara makafiri. Na hii tauba tutakuja kuona katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika aina hii ya tauba, inna Allaha, anasema alayhi salatu wasalam, Hakika Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla yaqbalu taubata al-abdi, anayukubali tauba ya mja wake ma lam yughargir, maadamu roho haijafika katika hulqum, roho haijafika katika huu mshipa wa chakula, haijafika hapo. Tumeelewana ikhwata? Hapo tauba inakuwa sasa haikubaliwi, maadamu roho ishafika hapa juu hapa kwenye huu mshipa huu wa chakula, mshipa wa roho huu ambao sasa inatoka hapo, tauba haikubaliwi, haikubaliwi kabisa ikhwata. An-naw'u thani, aina ya pili ya wakati ambao haikubaliwi tauba. Aina ya pili ya wakati ambao tauba haikubaliwi, inda tulu'i shamsi min maghribiha, wakati wa kuchomoza jua kutokea magharibi yake. Jua linapokuwa linachomoza sasa kutoka magharibi yake, kawaida jua linachomoza kutoka mashariki. Sasa ikifikia jua likachomoza kutoka magharibi, hapo tauba haikubaliwi tena kwa yule mwenye kutubia. Na hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea, inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-layl, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anainyosha mikono yake usiku, liyatuba musii'un nahar, ili wapate kutubia wale ambao wamekosea mchana. Allah anaikunjua mikono yake, anawaambia watu tubieni, anayetaka kuomba msamaha aombe msamaha, ili wale waliofanya makosa mchana wapate kutubia. Wa yabsutu yadahu bin-nahar, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala huikunjua mikono yake mchana, liyatuba musii'ul layl, ili wapate kutubia wale waliokosea usiku, hatta tatlu'a ash-shams min maghribiha, mpaka jua lichomoze kutoka magharibi yake. Likishachomoza kutoka magharibi yake, khalas, hamna tena tauba, hamna tauba tena shekhi wangu. Na anasema alayhi salatu wassalam, man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alayhi, mwenye kutubia kabla ya jua kuchomoza kutoka magharibi yake, basi Allah tamsamehe. Kwa hiyo Allah Allah, katika hizi aina mbili kuna jambo ambalo linafungamana na kila mmoja, nayo ni ile aina ya kwanza. Aina ya kwanza inafungamana na kila mmoja bihasabihi, kwamba kila mmoja atakufa peke yake. Kwa hiyo wakati wewe unakufa, angalia isije ukachelewesha tauba, unakufa mpaka ukaja kukumbuka kutubia hali ya kuwa imefika kwenye nini? Kwenye al-hulqum. Sisi tumeelewana hapo. Na vile vile nyingine inahusu watu wote umuman, kwamba tauba haikubaliwi kwa yoyote maadamu ameichelewesha mpaka jua likawa limechomoza kutoka magharibi yake, wakati kawaida jua huwa linachomoza kutoka mashariki yake.